Kwingineko, polisi mjini Mombasa wanawazuilia washukiwa watano wa ulanguzi wa dawa za kulevya na mihadarati, wakiwemo watoto wawili wa mshukiwa mkuu wa ulanguzi marehemu Ibrahim Akasha. Baktash Akasha, Ibrahim Akasha na washirika wenzao wanne leo wamefikishwa katika mahakama ya Mombasa wakituhumiwa kwa kosa la kupatikana na pakiti 98 za dawa ya heroin. Mahakama imearifiwa kwamba walipatikana na mihadarati hiyo hapa jijini Nairobi. KTN leo imearifiwa kwamba serikali ya Marekani vilevile imeiomba Kenya kuwapeleka washukiwa hao nchini humo ili washtakiwe kwa makosa mengine ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Baktash Akasha, Ibrahim Akasha, Vijay Anandigri na Kulam Hussein wamefikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Mombasa Maxwell Gicheru ambapo wamekanusha tuhuma zinazowakabili. Idara ya polisi imeiomba mahakama kuwazuilia kwa wiki 2 ikiendelea na uchunguzi wa shughuli zao za ulanguzi jijini Nairobi.
We are dealing with now the drug barons. You will see maybe in the next, before a week ends, you will see the big names rolling. If you follow the history of drugs, it is closely related to that ivory, the sale of ivory. It is also closely related to the anti-Al-Shabaab and Al-Qaeda war. Even if you are being sponsored, we are going to smoke you out of those mosques.